Unaweza andika kwa wale wanaandika, andika kitabu ya Waamuzi. Waamuzi kwenye lango lake la 16 na lile fungo la 28 hadi 30. Waamuzi, Juges chapitre 16 verset 28 au verset 30. Andika pia Mathayo. Injili kama ameandika Mathayo, lango lake la 21 fungu la 10 hadi 15. Matthieu chapitre 21 verset 10 au verset 15. Amen.
Amen.
Alafu wiki hii ambayo imetakaswa na wakuu viongozi wa kanisa letu ambao wameweza kukubaliana ili tuweze kupanda kwa maombi, ili tupande malangoni kwa Bwana kwa kuomba. Alafu maombi haya tutakuwa pia katika mtazamo wa kuweza kufunga. Sijasema kufunga chakula, sababu kila mara watu wanazungumzia habari za kufunga, alafu macho yanaelekea kufunga chakula. Kuna mengi ambayo yanatubidi kuweza kuyafunga. Unaweza kufunga hata usingizi. Haleluya. Unaweza kukomesha usingizi. Unaweza kufunga hata simu yako ili ubaki peke yako pamoja na Mungu. Alafu ningelitaka pia katika haya yote tutayafunga na pia tufunge chakula.
Amen.
Sio mimi ninayotangaza hayo, ninasema huo ni uongozi wa kanisa.
Yes.
Sababu sikuja kutangaza mambo yangu. Nimekuja kutangaza mambo ambayo kanisa limekubalia.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Unajua katika kanisa hili ni lazima utembee kwa uzuri na kwa utaratibu. Nimekumalia katika kanisa hili, ninajua namna gani tunatembea. Baba zetu wametufundisha ya kwamba ni lazima kutii mipangilio ya kanisa. Na mimi ninabariki wazee, wachungaji, ninabariki mashemasi wote waongozi kwa mpango huu mzuri wa maombi. Mungu awabariki daima, amina.
Amen.
Sababu kila mara kanisa linafungua malango kwa kupanda kwa maombi, alafu Mungu anafanya kazi zake mahali pale.
Yes.
Hakuna kitu kizuri kama kuwa na waongozi ambao wana moyo wa maombi, ambao wana moyo wa kuweza kushuka na kusema ni lazima tuombe. Kwenye majira yote ni lazima tujihakikishe tumeomba. Amina.
Amen.
Alafu somo yetu ina kichwa kinachosema misingi ya maombi na hekima. Misingi ya maombi na hekima. Haleluya. Kwenye somo hili ninafuatilia malengo mawili matatu. La kwanza, ningelipenda kwa mwisho wa somo hili anayesikia sauti hii awe na uwezo wa kujua ni nini misingi ya maombi.
Amen.
Lengo la pili, ningelitaka niweze kupitia neno la Mungu niweze kuyeyusha moyo wako ili uwe tayari kwa kupanda kwa maombi, kwa kuwa mtu wa maombi. Haleluya. Lengo la tatu, ningelitaka sasa tuweze kuleta mahitaji yetu mbele ya kiti cha Bwana na kusema, wewe uliyefanya, uliyeleta ahadi, Mungu wa ahadi, wewe ni mwaminifu, unasema nini pia kwa tatizo lako? Hakuna kitu kizuri sawa kusikia neno la Mungu, lakini uone pia Mungu amefanya jambo katika maisha yako. Haleluya. Sababu Mungu tunayemhubiri sio Mungu wa hadithi. Sikuja kufanya hadithi hapa. Hadithi za Israeli, ninajua Mungu alitembea na Israeli, lakini huyu Mungu hajabadilika. Haleluya. Unajua dunia imechoka na hadithi. Dunia inataka imwone Mungu amefanya jambo. Haleluya. Alafu nitaleta somo hili kwa hatua tatu. Hatua ya kwanza, nitaweza kurudi kuweka moyo wangu kuchambua vitabu vitatu hivi ambavyo tutavisoma. Baada ya hapo nitaleta quelques principes, sijui niite namna gani kwa Kiswahili, kanuni Asante, kanuni fulani ili imani yetu ijengwe na tuwe tayari kwa kuomba. Na hatua ya tatu kwenye somo hili, alafu nitaweza kuleta misingi tano ili tuweze kuwa watu wa maombi katika hekima. Haleluya. Basi tuweke mioyo yetu kwenye vitabu hivi vitatu ambavyo tumevisoma. Tumeweza kusoma kitabu hiki cha Mhubiri kwenye lango lake la 3 na lile fungu lake Zaburi ya 11 alafu lile fungu lake la 3. Ni ulizo ambayo mtu wa Mungu anajiuliza katika mazingira yake, katika mapito makubwa. Anauliza swali kubwa akisema, kama misingi ikiharibika, mwenye haki ataweza kufanya nini? Kama misingi ikiharibika, mwenye haki ataweza kufanya nini? Na sisi kwenye somo yetu ya wiki mzima tunazungumzia misingi ya maombi. Haleluya. Alafu ninapenda jibu ambalo mtu wa Mungu anaweza analeta ya kwamba Bwana ni ndani ya hekalu lake takatifu. Ningelitaka tuweze kuamini kwamba Mungu iko mahali hapa.
Amen.
Mungu haiko katika vyumba mbalimbali kule ambapo tunaendaka kumtafuta. Lakini ni lazima tuelewe kwamba Mungu iko mahali hapa.
Amen.
Wangapi wanaamini pamoja nami?
Mimi.
Unajua kuna wengi wametoroka kanisa na wamemtafutia Mungu pahali pengine. Lakini ni lazima kila mmoja wetu kwa wiki hii atambue, na kwenye somo hili uweze kutambua kwamba Mungu iko mahali hapa. Yesu azaawa. Amen. Na kiti chake ni mbinguni. Haleluya. Ni kusema yeye iko juu ya shida zetu. Il a le contrôle sur toutes choses.
Yes.
Haleluya. Kila mara Israeli walizungumzia habari za misingi, walikuwa na mtazamo wa mambo tatu. Mtazamo wa kwanza, wanapozungumzia misingi, walikuwa wanatazamia hekalu. Alafu katika kuishi kwa Israeli walikuwa wanajua hekalu ni msingi mkubwa. Haleluya. Na hata walipoingia hekalu ndipo tunakuja kukutana na Bwana.
Yes.
Haleluya. Alafu Israeli walijua kama hekalu lingali linajengwa halijabomolewa, maana yake Mungu angali pamoja nasi. Amina. Na tunaishi katika mtazamo wa agano jipya, tukikubaliana pamoja na agano la kale. Ni lazima imani yetu ikae sahihi. Kuna watu ambao wamesema tunaishi katika agano jipya, ambapo Kristo amesema kwenye Mathayo 16 andiko la 18, anasema wewe ni Petro, wewe ni Kristo. Ni Petro anasema, na Kristo anasema wewe ni Petro, na juu yako, juu ya jiwe hili nitalijenga kanisa langu. Alafu wanaosoma andiko hili vibaya wanasema hatuna tena haja twende kanisani, sababu kanisa ndiyo ni nini? Hiyo ndio mtazamo wa agano jipya. Kanisa ni sisi. Haleluya. Lakini tusipuuze na tusidharau uwepo wa hekalu miongoni mwetu katika taifa la Bwana. Sijui ninazungumza na mtu mmoja asubuhi ya leo. Haleluya. Ni lazima tuelewe kwamba hekalu hili tunapofika hapa tunakuja kukutana na Bwana, lakini pia sisi ndiyo hekalu ambalo Kristo amelijenga. Haleluya. Alafu hekalu lilipobomolewa la Yerusalemu, kuna imani pia ya taifa ambayo ilibomolewa. Ningelitaka hekalu likibomolewa, imani yako ikae sahihi. Inaweza fika hekalu libomolewe. Utasema unazungumza nini mwalimu? Inaweza fika jengo hili libomolewe, lakini sisi ni hekalu la Bwana. Haleluya, haleluya.
Msingi wa pili ambapo Israeli waliweza kutazama wanapozungumzia misingi kwenye andiko hili, walikuwa na mtazamo wa hii tunaita mtazamo wa sanduku la agano la siku ninafikiria pia kwa Kifaransa ili nilete maneno kwa Kiswahili. Haleluya. Alafu sanduku la agano katika taifa la Mungu linawakilisha uwepo wa Mungu miongoni mwetu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na kila mara sanduku la agano lilibebwa na Wafilisti na makabila mengine, alafu Israeli walijua kwamba kuna msingi ambao umebomoka. Kila mara hekalu la Yerusalemu lilibomolewa, walijua kuna msingi ambao umebomolewa. Kila mara hekalu la Mungu lilibomolewa, walijua kwamba alafu Mungu si miongoni mwetu. Lakini habari njema ambayo tunayo ni kwamba Mungu amefanya roho zetu kuwa pango lake, kuwa jengo lake, na sisi tunatembea kama tabernacle mobile, tunatembea kama sanduku la agano, sababu tumemchukua Mungu. Haleluya. Paulo anasema kwenye Warumi lango la 12 fungu la kwanza na kuendelea, anasema hamjui kwamba miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu? Sababu sanduku la agano liliwakilisha Mungu, uwepo wa Mungu katika taifa lake. Msingi wa tatu ambao Israeli walijua katika kusoma andiko hili ni kwamba walijua nchi ni msingi mkubwa kwa Israeli.
Yes.
Na mimi nimekuja kuzungumza na Wakongomani kama nabii katika taifa hili, tutunze nchi yetu.
Amen.
Unasema unazungumza habari za nchi hapa, narudilia, tutunze nchi yetu, sababu kila mara Mungu alibariki watu wake, anawaahidi nchi.
Amen.
Ndio maana kwa Israeli Mungu aliahidi Kanaani, ahidi Yerusalema mpya, mahali pasipo mateso.
Amen.
Haleluya! Sababu urithi tunao pia nchi yetu. Lakini nilete neno la msingi ni kwamba kila mara Mungu anabariki taifa ama anabariki mfuasi wake, anaahidi mwana wake.
Amen.
Ndio maana hivi Mungu alipopenda ulimwengu akafanya nini? Akamtoa mwana wake wa pekee. Msingi huu wa nchi yetu unaweza haribika, lakini kuna Yerusalema mpya, ndio matumaini yetu wa Kristo. Haleluya, haleluya. Ndio maana nasema silete salama kama vile dunia inavyoleta salama. Ninapotoa salama, ninaleta salama kufuatana na akili zangu, sababu akili ya Mungu sio akili sawa sawa na akili za watu. Anasema yeye kwenye Samueli. Haleluya. Wandugu wapenzi, ulizo letu, kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Hekalu limeharibika, sanduku la agano limebebwa, nchi imebebwa. Sababu maombi haya tunayafanya katika mazingira ya misingi iliyoharibika. Kama hautaelewa ile, basi Mungu akupatie ufunuo. Na wiki hii ningelitaka que tu fasses tomber les écailles à tes yeux.
Amen.
Mungu akafungue akili zako ili uone kwamba uelewe kwamba tuko katika hatari. Hauwezi kuomba kama hauna mzigo, porteur de fardeau. Haleluya, haleluya. Kama misingi ikiharibika, sababu inaweza fika misingi yote ile iharibike, na Mungu amekaa mbinguni, na Mungu kiti chake ni mbinguni, na Mungu amekaa katika hekalu lake, na inaweza fika misingi iharibike. Mwenye haki atafanya nini? Jibu la kwanza, misingi inapoharibika katika jamaa lako, sijui jamaa lako lingali linasimama imara, lakini jamaa kama sisi ni maombi na neema ya Bwana.
Ikiharibika, jambo la kwanza, misingi inapoharibika ni kwamba ni wewe unaitwa kujenga msingi. Ninarudilia, misingi inapoharibika bado kuna matumaini. Ni kwamba ni sisi tunaitwa kujenga kama Yeremia alipobomoka, kama watu wa Mungu waliojenga hekalu, ni sisi tunaitwa kujenga misingi iliyoharibika. Lakini sikia, hawezi kujenga misingi isipokuwa wewe umejengwa. Haleluya! Aliyejengwa ndiye atakayejenga. Ndio maana wiki hii ni lazima hapa katika uwepo wa Mungu, isiye maintenant, ni lazima tujenge katika maombi hapa.
Amen.
Haleluya! Mbingu ziko wazi ili zikubariki. Mbingu ziko wazi ili vilivyokufa vikafufuke tena. Haleluya! Kama msomaji wa Biblia, nilikumbuka nilipokuwa nikiandaa somo hili, nilikumbuka neno la Mungu kwenye kitabu ya Yoeli lango lake la pili na fungu lake ya 25. Joel chapitre 2 verset 5. Neno la Mungu linasema, nitarejesha miaka ambayo nzige, ambayo panzi waliorarua. Niko ninakuombea kwenye madhabahu haya nikinyosha mkono wangu kama kuhani, Mungu akarejeshe vilivyobomoka katika maisha yako. Haijalishi nini kimebomoka, mbingu zitakurejeshea, sababu le Dieu de la Bible c'est Dieu de restauration.
Amen.
Haleluya. Nikukumbusha andiko lingine kama msomaji wa Biblia kwenye kitabu ya Ayubu lango lake la 14 andiko la 7. Neno la Mungu linasema Ayubu katika mateso yake anasema, ninajua kuna matumaini ya kuwa hata mti ukikatwa, ukikatika, utachipuka tena.
Amen.
Misingi imebomoka, mti umekatwa, lakini anasema kuna matumaini. Tena muuliza Ayubu, matumaini yenyewe unaitosha wapi? Mti shakatika, nasema kuna matumaini ya ufufuko. Haleluya. Sijui nini kimekatwa katika maisha yako, na sijui, sitaki nijue kimekatwa na nani. Kinaweza kuwa kimekatwa na wewe mwenyewe, kinaweza kuwa kimekatwa na mpinzani wetu, notre ennemi, notre adversaire. Kinaweza kuwa kimekatwa na watu ambao hawakuelewe. Kinaweza kuwa kimekatwa na mazingira mabaya, lakini bado kuna matumaini.
Amen.
Haleluya. Matumaini yenyewe yanatokana na Ayubu anasema, analeta jibu, anasema sababu kuna shina ambayo imebaki. Si ndio somo letu? Mizizi imebaki. Somo linasema misingi. Kuna msingi, mti umekatwa lakini bado kuna msingi. Kwa lugha ya mama, wanani wako hapa wanajua ekisiki kimebaki la sushi. Mti umekatwa lakini kuna tena msingi. Haleluya. Na anasema hivi, hata mizizi imekauka sababu ya ukame, jua kali. Watu wa Goma mnapenda sema jua kali.
Yes.
Jua inaweza kuwa imewaka mchana lako, jua inaweza kuwa imewaka katika kanisa lako, jua inaweza kuwa imewaka katika maisha yako, lakini kuna matumaini. Hata mizizi imekauka, sababu mti unatoa maji kupitia mizizi.
Amen.
Misingi hata imekauka, kuna matumaini. Na anasema kwa harufu ya maji. Si kwamba umekutana na maji, maji ni machache, lakini kwa harufu ya maji. Haleluya!
Yes.
Kwa ninapenda niruke hapa,
Amen.
kwa ninasema nitaenda nawe pole pole. Kwa harufu ya maji utachipuka tena.
Yes.
Ninakumbuka kuna huyu anayeitwa maji ya uzima, l'eau vive, ni Kristo mwenyewe.
Amen.
Sijui uko naenda kunywa maji wapi, Tuko tunakuona unapita na kabido, petit bidon, unaenda shota maji. Huko unaenda shota kisima ya wapi? Sikia hili baba na mama, kaka na dada. Kitu ya maana si kuona jengo refu refu limepanda juu. L'important n'est pas la hauteur. Lakini kitu ya maana ni angalia jengo lenyewe limeikalia msingi ambao umeshuka kilindi.
Yes. Amen. Amen.
Haleluya. Niko ninaleta ufunuo. Kitu ya maana si kuona mtu amepanda katika huduma. L'essentiel n'est pas la hauteur. Lakini muulize la profondeur.
Amen.
Haleluya. Ukitaka uone kanisa limeendelea, usiangalie umati wa watu, sababu Mungu hashawishiki na umati wa watu, lakini Mungu anavutiwa na mtu mwenye imani katika umati.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukitaka uone kwaya iliyoinuka, usione wamecheza namna gani. Basi kanisa, makanisa sio kanisa, makanisa mengine wanataka na wako wanatafuta ni movement na ni kitu, lakini hawatafute la profondeur na la présence de Dieu, na l'intimité avec Dieu. Ushirika wa karibu pamoja na Mungu, si kwamba tumecheza tumeyeyuka katika uwepo wa Mungu, lakini maisha yetu yako namna gani? Misingi imechimba kiasi gani? Tunasema haenda haraka basi mwalimu. Andiko letu la pili. Baada ya hapo nitaenda haraka, lazima nimalize kwa wepesi. Baba mchungaji, Mathayo lango lake la 21, tusome haraka sana. Mathayo lango lake la 21 na tuingie kwenye fungu lake ya 10 hadi 15. Neno la Mungu linasema hivi: na wakati alipoingia Yerusalemu, mji wote ukasukasuka, wakisema, huyu ni nani? Makutano wakasema, huyu ni nani kanisa? Huyu ni nabii Yesu toka Nazareti ya Galilaya. Kumbe Nazareti kunaweza kutoka nabii. Yesu akaingia hekaluni mwa Mungu akafukuza wote waliouza na kununua ndani ya hekalu, akapindua meza za wabadilishaji pesa na vitu vyao waliokuwa wakiuza hua. Akawaambia, imeandikwa. Imeandikwa nini kanisa? Naweza kuisema kwa sauti kama mwombaji. Nyumba yangu ni nyumba ya nani? Nyumba yangu itaitwa nyumba, piga kisari hapo, itaitwa nyumba ya maombi, lakini munaifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Ninapenda yanayofuata baada ya kuwafukuza wote hekaluni. Alafu vipofu na viwete wakakuja kwake katika hekalu, akafanya nini? Akawaponyesha. Sikia inayotokea kwa andiko la 15. Lakini wakati wakubwa wa makuhani na waandishi walipoona maajabu, sema maajabu aliyofanya na watoto wakilia hekaluni wakisema hosana kwa mwana wa Daudi, wakasirika.
Maajabu.
Nasema mnasirika, mnafikako nini? Watu wamepona, vipofu vimepona, nyinyi mnasirika. Quel contraste! Wandugu wapenzi, Kristo amefika Yerusalemu kwa shangwe kubwa. Alafu alipoingia hekaluni, neno la Mungu linasema akakuta watu wamejipanga taratibu.
Kila kitu kiko kwa nafasi yake Baba. Akakuta mashemasi wamejipanga taratibu kwa kuketisha watu. Akakuta makwaya wamevaa vizuri na wamechua wimbo wao vizuri. Akakuta fafari iko inalia barabara. Akakutana mwenyewe maandiko iko anafundisha taratibu, lakini alipochunguza kuna lile linalokosewa. Vile walivyokuwa wakinunua wakiuza hapo na kununua, ni kwamba vilikuwa vinarahisisha juu ya ibada. Kama kuna njiwa waliokuwa hapo picho, ni kwa sababu ya sadaka. Kama kuna exchange wa exchange walikuwa pale, ni kusudi unapokuya na monnaie étrangère unatoka kwenye mataifa mengine, hautatoa sadaka kwa monnaie étrangère, utatoa kwa monnaie ambayo imekubalika na uongozi wa hekalu. Alafu yaliyofanyika hapo si kwamba ilikuwa imekuwa soko. Habayasema hapa kwamba ilikuwa soko. Wewe unawekaka ile neno kwa Biblia. Yote yalikuwa yanashirikiana kwa kufanya ibada.
Yes.
Lakini Yesu Kristo alipofika pale akasema yote iko hapa, lakini umefanya nyumba yangu kuwa nyumba ya wanyang'anyi. Sababu mwenye hana picho atatoa nini? Hapa tuko katika mtazamo wa Agano la Kale. Unajua kwenye Agano Jipya hawezi kunielewa. Mwenye hana monnaie atatoa nini? Kusudi asamehewe. Amefanya safari karibu ya wiki moja ndio afike Yerusalemu. Kile ambacho kilikosewa katika hekalu, ni Kristo anakisema, sio mimi. Anasema nyumba yangu itaitwa nyumba ya nini?
Ya maombi.
Ningelitaka uiseme kwa sauti.
Amen. Yes.
Nafasi hapa tunakuja kwa kumuomba Bwana, na katika kumuomba Bwana kuna kumsikiliza Bwana.
Yes.
Hakuna maombi pasipo neno la Mungu.
Amen.
Huo ni uchawi. Maombi mbali na neno la Mungu ni uchawi. Sababu kuomba ni kufanya nini? Kuomba ni kukumbusha Mungu neno lake, sio maneno yako. Mungu ajibu yake kwa maneno yako. Mungu anajibu kwa neno lake.
Amen.
Anaheshimu neno lake kuliko hata jina lake, na yeye ni nyuma ya neno lake kwa kulitimiza. Ndio maana Mungu pia hajibu kwa machozi yetu. Mungu anajibu neno lake. Badilisha machozi yako kuwa maombi. Hiyo ndio ninakukopesha. Haleluya. Hata ulie kama mama Ana. Kuna siku mama Ana alisema, oh, nitapanda hekaluni Shilo, machozi yangu yanatosha hapa nyumbani, lazima niyabadilishe kuwa maombi. Hiyo ndio Mungu anasikia. Huko unalia, oh kanisa, oh kanisa, kuyaombea kanisa.
Yes.
Huko unalia, oh jamaa, jamaa, kuyaombea jamaa. Oh kazi, watoto wanatushinda, kuyawaombea. Hiyo ndio Mungu anasikia. Hapana manunguniko na malalamiko. Ndio Mungu apendake manunguniko. Haleluya. Lakini haja ya mioyo yenu yajulikane na Bwana. Filipi 4 lango lake la 6. Amen. Msomi wetu wa tatu haraka sana kabla tumalize. Tunasoma Waamuzi lango lake la 16 andiko ya 28, fungu la 28 andiko la 30. Neno la Mungu nasema Samsoni akaitia Bwana, ni hali ya maombi, akaitia Bwana akasema, e Mungu wangu, e Bwana Mungu wangu, unikumbuke. Ninajua kuna mama moja, baba moja ambaye kunasema neno hili, unikumbuke utakapojibu wengine.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unikumbuke, ninakuomba unipatishe tena nguvu. Ninakuomba mara hii moja tu, e Mungu, nipate kujilipiza kisasi juu ya Wafilistini kwa ajili ya macho yangu mawili. Neno la Bwana. Amen.
Amen.
Hapa kuna muombaji ambaye amepoteza macho.
Hakuna kitu kibaya kuwa muombaji na hauna macho. Nasema unazungumza habari za macho zinafanya nini hapa? Sababu ni lazima upate maono katika maombi, la revelation. Haleluya. Anasema kwa ajili ya macho yangu. Na hawa Wafilistini walikuwa makini, hawakumkata mikono, hawakumkata miguu, lakini waliongoa macho. Kwa nini macho? Sababu shetani anapokuja kuharibu mtu, huduma ya mtu, anaharibu pale ambapo panauma. Il tape là où ça fait mal. Alafu wakamwongoa macho, wakasema enda tumika kazi. Lakini utatumika namna gani? Hauna macho kama muombaji. Unaomba na hakuna macho. Methali nasema hivi, kwa ukosefu ya maono taifa la Mungu linafanya nini? Oh, kumbe unajua andiko lenyewe. Kwa ukosefu ya maono. Na maono yetu yanathibitisha namna gani tunamtegemea. Haleluya. Wakamwongoa macho na yeye yuko anaomba. Ninapenda huyu Mungu anayesikia maombi. Mungu alisikia maombi ya Samsoni hata ijapokuwa alikuwa ana tena roho wa Mungu. Alafu Samsoni ni kusema nini? Samsoni ni kusema maana yake kajua ka kidogo, mwanga mdogo, petit soleil. Ni katika giza ya taifa ndipo Mungu analeta shujaa ambaye anaitwa Muamuzi. Kipindi cha Waamuzi, wafalme hawajafika. Lakini huyu muamuzi ambaye ni shujaa, muombaji shujaa, hajijue, hana hekima. Hakuna kitu kibaya kuwa shujaa na haujijui, l'ignorance de son identité. Unaweza kuwa na upako kisu unapenda, kama hauna mizani na discipline, alafu tabia ambayo inaweza haribisha upako una. Ndio maana tutazungumzia hekima. Muombaji, kujenga misingi ya muombaji katika maombi na hekima. Manyumba ngapi yamebomoka sababu ya waombaji waliokosa hekima? Makanisa ngapi yamebomoka sababu ya waombaji waliokosa hekima? Huduma ngapi zimebomoka? Samsoni shujaa ana neema ya kipekee. Neema haitoshi. Ndio maana Methali inasema la grâce est trompeuse. Usiseme nimepewa neema, hauitunzi. Kama umepewa neema, itunze. Na wanatunzaka neema katika uwepo wa Bwana, katika neno lake. Muombaji mwenye hana utiifu kwa neno la Mungu, huyu atafinira, atafikia tu kubomoka na kubomoa wengine. Haleluya. Ni katika giza ndipo tunahitaji mwanga yako Samsoni. Kwa nini unaingia katika hali ya kutokujijua? Alafu Samsoni tutazungumza kwa urefu kwenye juma hili. Kile ambacho ninafuatilia hapa ni mambo mane ambayo yanajenga misingi ya huduma ya Samsoni. Jambo la kwanza, kile ambacho kinafanya nguvu ya Samsoni, inajibu kwa ulizo lenyewe ni nini? Kile ambacho kinafanya misingi ya nguvu ya Samsoni, jambo la kwanza niseme kwanza, sio nywele zake kwanza, sio nywele zake tu, sababu watu wamejua kwamba nywele za Samsoni ndio nguvu zake. Hapana, ni moja wapo ya siri ya nguvu zake, lakini sio nguvu zake, sio misingi ya nguvu za Samsoni. Jambo la kwanza ambalo ni msingi ambayo Samsoni hakutambua kwamba nguvu yake inategemea la consécration de ses parents, kujiweka wakfu ya wazazi wake, Manoa na mke wake shambani. Alipopokea ujumbe wa malaika, Manoa akasema huyu malaika aliyotufikia akarudi tena. Alafu akarudi akaleta ujumbe katika uzee. Niko ninakuombea Mungu hata katika uzee wako Mungu akujalie neema. Haleluya.
Haijalishi miaka imeenda nenda rudi, Mungu hajawahi shindwa. Alafu Mungu akaambia mama, hautakula kila kitu kinachotoka katika mzabibu, hautakunywa mvinyo. Hakuna kuendelea katika huduma kama haushike kanuni. Le respect des interdits. Hakuna kuendelea katika maombi kama hatuna mizani ya kushika kanuni. Na kanuni yenyewe kile ambacho ninapenda inaanzia kwa wazazi. Wazazi wetu, asante sana. Mungu awabariki kwa pour ce sacrifice papa yenye mlifanya tufike kwenye tuko. Inaweza kuwa ingratitude kutokutambua ce que nos pères ont fait. Mama ya Samsoni, baba yake walishika kanuni kusudi kijana akomaa. Yeye akisha komaa kufuatana na sacrifice ya wazazi pia peye, anaanza cheza mpako. Upako anaenda lala nayo kuma mapata ya wanawake. Hakuwa na mmoja tu. Ule wa kwanza mwenye alipendaka sana. Mpaka hiyo Wafilisti wanasema naomba tutafute hapa fujo. Akamuowesha kwa mtoto wa guverneur. Ndio anakuya na visirani anachoma kando yake. Unajua ile habari? Ndio akatoka pale. Sababu nyuma yake kulikuwa mpango wa Mungu. Ndio akapenda Delila. Delila ni wa pili. Ndio maana wa Delila wanakuwa katuna shida. Na roho ya Delila ishindwe kwa jina la Yesu Kristo. Katika unyumba wako Mungu akulinde na roho kama hizi. Haleluya. Lakini yote hii tunakuta sababu hakutambua kwamba kuna wazazi ambao wamefanya kazi, wamejinyima vitu ili tufikie mahali tulipo. Tuchapie wazazi wetu mikono. Baba, hakuna saa. Saa iko. Asante. Jambo la pili ambalo ni msingi wa nguvu ya Samson ni kwamba hakutambua pia le secret de garder le secret de sa force. Siri ya kuficha siri ya nguvu zake. Kama kuna muombaji mwenye hajui kutunza siri, sio kila ufunuo unapata katika uwepo wa Mungu utoe. Utabomola watu na utajibomola wewe pekee. Kenye kilibomoa Samsoni ni kutokutunza siri ya siri za nguvu zake. Ninajua huyu alinielewa. Kuna mahuduma nyingi zimebomoa makanisa. Tuko tunazungumzia habari za hekima katika maombi na misingi. Haleluya. Niende haraka sana. Jambo la tatu, Samsoni hakujua kwamba ndiyo wazazi wamelipa gharama, lakini inanibidi pia mimi mwenyewe nilipe gharama. La consécration des parents et ma propre consécration. Haleluya. Kuna watoto baba ambao wanaitwa wa héritier. Fanya angalisho na watoto wapanga majina sawa hivi. Héritier. Ba héritier njo wenyewe wanajua papa ashakafanya kazi, mie kazi yangu ni kukula. C'est ça l'héritier. Lakini kuna utofauti kati ya héritier na successeur. Mungu ama jamaa zetu hazihitaji wa héritier, tunahitaji wale wa successeur. Successeur ni kuendelesha, kuendelesha, kuendelesha. La loi de la multiplication. Hapana la loi de la soustraction. Hapana la loi de la consommation. Ule wa la loi de la consommation tunamkuta Luc 15 verset 11, mtoto mpotevu. Yeye anakula vyote ni urithi ile walimpatia. Ilibidi Samsoni pia ajichunge. Wazazi wamejichunga kwa ajili yake na kwa ajili ya taifa, lakini ilibidi yeye mwenyewe akajichunge. Haleluya. Neno msingi wa tatu ambao wa nne ambao Samsoni hakujua, ilibidi sasa achunge nywele zake.
Wandugu wapenzi, Mungu yeye ni roho. Yohane sura ya 4 andiko la kwanza na kuendelea. Dieu est esprit. Haleluya. Na sharti waabudu wa kweli wa maabudu katika roho na katika kweli. Usikuye omba na uko charnel, tutakujua.
Amen.
La prière est spirituelle.
Amen.
C'est pas une œuvre religieuse.
Yes.
Sio vitu vya dini maombi. Maombi haiko vitu vya dini. Maombi ni vitu vya kiroho. Na kama huko kiroho hauwezi elewa.
Yes.
Ndio maana unapiganaka na vitu nakujua.
Amen.
Na neno la Mungu nasema les choses spirituelles c'est spirituellement qu'on agit.
Mm. Amen.
Vitu ya kiroho ni kiroho ndio utavichunguza. Haleluya. Wandugu wapenzi, ni lazima kuchunga. Mungu ni roho, lakini anajitukuza kwa vitu vya kawaida. Kwa nini kukata manyele inaacha nguvu ya kiroho? Usikuwe naonea vitu vya kawaida. Nikuongezee hili, usikuwe unaonea watu wa kawaida. Watumishi wanaweza onekana wa kawaida, na ndio yupo anasema hakuchagua vitu tofauti, alichagua vitu sahihi kusudi awapatishe wenyewe hekima haya. Usikuwe unaonea watu wa kawaida. Mimi nimepataka matatizo ya nguvu sana sababu ya kuwa jeune. Pasteur jeune. Eske kukuwa mjene ni shida? Na wewe ulikuwa jeune. Eske ni shida? Biblia yenyewe unasomaka wenye wako wamo haiko wa jeune. Kuna mara tunawazaka na Mungu chini ni tate. Tashangaa tunakuta Mungu akiana. Tasema unaharibisha mahubiri pastor, hapana. Niko ninaweka hii kwa makusudi. Ninazungumzia maisha yangu, sio yako.
Yes.
Nimepata shida sababu ya kuwa pastor. Nilianza utumishi nikiwa kijana. Na siko mimi peke, kuna mifano mingi katika Biblia. Lakini inayotosha sio kuwa kijana, lakini kuwa na hekima na kuwa na neema.
Amen.
Na neema haifungiaki mlango. Utafunga mlango itatokea hiyo. Uliza watu wenyewe. Nivuke haile ningali hapa na juma mzima. Haleluya.
Amen.
Lakini niko ninasema tujifunze kusamini vitu vya kawaida. Kwa Mungu aletikia. Kama Mungu anajifunua, anajifunua kama vitu yenyewe hauwasi.
Yes.
Mungu, il y a des gens qui pensent avoir maîtrisé Dieu. Kama Mungu, kama tunahitaji mtumishi, mtutumie mtumishi wa hivi, ils ont leur portrait. Lakini kila mara Mungu anajifunua kwetu, anakuja kiumungu, hapana jinsi wewe unapenda. Unaweza kuwa haupendi kichwa yako. Haleluya. Kama mama Ana hakuthamini neema katika utumishi wa Eli, na Eli alikuwa hana tena roho wa Mungu, lakini mama Ana alishuka, nasema sio ulevi, si kwamba nimelewa mtumishi wa Mungu. Wewe unaweza sema ile bakisha kwambia wewe ushalewa. Kwa maombi wanakuambia ushalewa, lakini unashuka. Lakini mama Ana alikuwa na ufunuo ya kusema huyu ni mtumishi wa Mungu, na mkinywa yake ndio mwenye muko funguo ya kufungua hata tumbo lake.
Amen. Yes.
Vinavyoshindikana kwa akili ya watu vitafute kwa hekima na maombi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Shika hayo na tumalize. Jambo la kwanza ni kwamba msingi unathibitisha usitawi wa kila jengo. Haleluya. Kama una kazi yake haikuturahisisha kuomba, kazi yake ni kubomoa kile ambacho kimefanyika. Alafu lengo la shetani ni kutuelewesha kwamba maombi mkanisa ilikuwa hatari. Maombi iko hatari. Niseme kwamba maombi iko hatari.
sababu inabomoa kazi za shetani. Lakini maombi, hakuna kanisa pasipo maombi.
Amen.
Hakuna kuwa mfuasi wa Kristo pasipo maombi. Haleluya! Ndio maana Kristo alisema nyumba yangu itaitwa nyumba ya nini? Ya maombi. Jambo lingine ni kwamba kile ambacho umekosewa kwa hakimu, umepiga hakimu, mlima ungali pale pale. Kile ambacho umekosewa kwa diploma sana, umesomea hiki, lakini mlima ungali pale pale, kitafute kwa maombi, sababu maombi haishindwake. Mungu wa maombi, hapana maombi. Mungu wa maombi ashindwake.
Amen.
Sio maombi anafanya kazi kwa maisha yetu, lakini Mungu wa maombi. Haleluya! Tunapoomba yeye anasikia. Alafu watu wako katika kutafuta vipawa, kutafuta upako, lakini hawataki wajenge hekima. Niseme hivi kwa Kifaransa, nitatafsiri. Les gens sont à la recherche des manifestations de l'esprit au lieu d'être à la recherche des fruits de l'esprit. Watu wako wanatafuta vipawa, karama, zawadi za Roho Mtakatifu, lakini wako watu ambao wanachenga kwanza matunda ya Roho Mtakatifu. Wagalatia 5 andiko la 22. Tembeeni kwa Roho wala hamtatimiza tamaa za mwili. Na wanayataja hapa. Uko unatafuta upako, eske tabia yako iko tayari kusupporter ile upako unatafuta? Sababu katafuta upako, tabia na haiko nzuri, haijajengwa kwenye misingi halisi, upako itabomoa kale kamsingi kadogo kamewekwa. Ndio hekima hiyo. Haleluya! Sababu upako inafunua hali ya mioyo yetu. Mungu akakupatia upako, tutajua na moyo wako. Kuna kingine ambacho kinafunua mioyo yetu ni pia kuinuliwa. Unapoinuliwa tutajua hali ya roho yako, sababu mwenyewe amewekwa juu. Nilisema kia maana haiko kuwekwa juu pasipo msingi. Unaweza wekwa juu, tutajua moyo wako utafunuka na tutakujua. Haleluya, haleluya. Alafu kila muombaji ambaye haweke moyo wake katika mizani, katika discipline, katika hekima, huyu ni hatari kwa kanisa. Lazima tutumie hekima. Haleluya. Kuna mengi ya kusema, nimalizie kwa haya misingi tatu, sababu hiyo ndio tutaichambua kwenye juma mzima. Somo yetu ilikuwa inasema misingi ya maombi na hekima. Msingi wa kwanza ambao ni lazima maombi yajengwe juu yake ni kwamba wokovu. Haleluya. Hakuna maombi yatakayofanyika pasipokuwa tumeokoka. Ndio maana andiko linasema, wasomaji wa Biblia, ya kwamba maombi ya mwenye dhambi ni nini? Jihakikishe kabla uje katika kuomba uwe umeokoka, na kama hujaokoka kuja omba ili Mungu akutane na wewe pale. Haleluya. Sababu Mungu, tuko katika kipindi ya neema. Haleluya. Msingi wa pili ambao tutauchambua kwenye somo ili maombi yajengwe juu yake, lazima ujue kwamba msingi huu ni pia neno la Mungu. Nimesema hakuna kuomba bali na neno la Mungu, na kuna watu ambao wanataka wafanikiwe bali na neno la Mungu, ijapokuwa Mungu yeye ni neno, na kila mara anataka kuwabariki watu, anatuma neno lake, sababu neno lake ni Kristo mwenyewe. Msingi wa tatu ambao ningetaka ujue ili maombi yako yajengwe juu yake ni sasa imani. Sharti wale wanaonikaribia waamini kwamba Mungu yuko. Waibrania inasema hivi. Haleluya. Na msingi mwingine ambao ni lazima maombi yajengwe juu yake ni upendo. Upendo kwa Mungu na upendo kwa wengine. Utakuwa muombaji wa yeye na hauna upendo. Sababu muombaji ni yeye anayechukua mizigo ya wengine. Utachukulia mwingine mizigo na haumpendi. Utachukua mizigo ya kanisa na haupendi kanisa. Utachukua mizigo ya shirika na haupendi shirika.
Mubarabara, kunyumba na kwatu ni kutukana siku hiyo kanisa yae na wako aye. Ni lazima tupende watumishi, tupende kanisa, tupende jamaa zetu, tupende wazazi wetu. Haleluya! Hawezi kuchukua mizigo kama muombaji isipokuwa umejaa na upendo. Maombi ni lazima yajengwe kwenye msingi wa upendo. Msingi ambao wa mwisho hapa kwa siku ya leo ni msingi wa ile ambayo ninaita character, tabia. Wewe umesema tabia haina dawa. Dawa ya tabia neno la Mungu. Dawa ya tabia iko msalabani, imepatikana. Damu ya Kristo inatosha. Amen. Damu ya Yesu inanena mema. O, damu ya Yesu inanena mema. Simama kwa miguu yako tuombe. Damu ya Yesu inaosha dhambi. Damu ya Yesu.
Call to me, and I will answer you. In the quiet place, I'll speak truth. I will show you things you've never known. Great and hidden, I make them known. Call to me, and I will answer you. Open your heart, I'll carry you through. I will tell you wonders yet unseen, mysteries deep and things that have been. Come and see. Call to me. You don't have to walk alone. There is more than you have known. I'm the voice that leads you on. Come, beloved, just hold on. Cry Eli ve'eneka, Petach levavka esa odka. Agid lecha niflot shelo ra'ita, sodot amukim min havar bo ra'eh. Cry Eli, call to me, and I will answer you, for salvation is my name, Yeshua. Yeshua. Call to me, and I will answer you. In the quiet place, I'll speak truth. I will show you things you